Ama hakika maisha ya Kulwa na Doto ni kitendawili, kwani kila anachokifanya Kulwa lazima Doto pia atakifanya. Ukiachana na maisha ya kawaida, maisha haya pia yapo katika mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, ambapo mahasimu wawili yani Simba na Yanga wameonekana kuuthibitisha usemi huu, wakifanyacho Doto Kulwa lazima atakifanya. Kikosi cha Yanga kimemtangaza kocha mpya Luc Eymael kutoka nchini Ubelgiji atakayerithi nafasi ya Mwinyi Zahera aliyetupiwa vilago na kikosi hicho cha Jangwani mwishoni mwa mwezi Novemba. Ikumbukwe pia kikosi cha Simba kimefundishwa na makocha wawili kutoka Ubelgiji, Patrick Aussems aliyefungiwa virago vyake naye mwishoni mwa mwezi Novemba, lakini pia Van de Beek ambaye kwa sasa bado anaendelea kukinoa kikosi hicho. Luis alianza maisha yake ya ukocha katika klabu ya Linux nchini Ubelgiji mnamo mwaka 1999 na kuvifundisha vilabu kadhaa vya ligi daraja la 4 nchini hapo kwa takriban miaka 10. Mwaka 2010 akatimkia bara la Afrika akianza kukinoa kikosi cha AS Vita cha pale Kongo, na hapo ndipo safari ya kuvinoa vikosi mbalimbali barani Afrika ilipoanzia, kwani mpaka sasa amepita vilabu kadhaa vya bara la Afrika ikiwa kama Masile ya kule Gabon, MC Olna ya Algeria, AFC Leopard ya pale nchini Kenya, Lion Sports ya pale Uganda, JS Kairouan ya Tunisia, Al Nassr, El Merreikh ya Sudani, Polokwane City, Free State Stars ya Afrika Kusini, Tala El Geish ya Misri na Black Leopard kabla ya kujiunga na wakongwe hawa wa soka la Tanzania. Licha ya kufundisha vilabu vingi Afrika, Eymael amefanikiwa pia kukusanya mataji takriban matano, ikiwa ni pamoja na kusaidia timu ya Polokwane City kumaliza nafasi ya 5, ikiwa ni mara yake ya kwanza kwa klabu hiyo kumaliza nafasi hiyo, lakini Free State Stars kunyakua taji lake la kwanza katika kipindi cha miaka 24. Huyo ndio Luc Eymael. Je, atawapa mafanikio gani vijana wa mtaa wa Jangwani? Tusubiri na tuone. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la UoI TV na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina hilo hilo la UoI TV. Jina langu ni Ezekiel Mwinuka, chao kwa sasa.